Mtandao wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC umekemea kitendo cha kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa watetezi wa haki za binadamu wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Watetezi hao ni Nicodemus Ngaleka na Bibiana Mushi kutoka shirika la Actions for Democracy and Local Governance ADLG walikamatwa na polisi wakati wa semina ya kuwajengea uwezo viongozi wa serikali za mitaa wanaoishi pembezoni mwa maeneo ya migodi.
Mtakumbuka kabisa toka mashirika kwa mfano ya chama cha wanasheria LIT, enzi za kina Lissu na Nshala miaka ya 90 mpaka 2000, ndio na mashirika mengine yote ndio yamekuwa yakipiga kelele katika sekta ya madini. Leo tunaona mabadiliko haya ni kutokana na jitihada hizo. Kwa hiyo tunashangaza kuona kwamba ni kwa nini hili wimbi la kuingia mikutano hadi ya ndani. Unajua wakati mwingine sawa, mikutano ya nje wana sababu ya kuzuia kwa sababu ya inaweza kaingilia na kwa mfano barabarani mkaziba barabara mkafanya nini, inaweza kaingilia na shughuli za sasa umekusanyika mahali hapa ndani. Ukumbi ni wa kwenu, mkutano umeulipia. Kwa nini mkutano kama huu uzuiwe? Tunashindwa kupata dhana kamili kwa nini mikutano hadi ya ndani inazuiwa, ambapo kimsingi hakuna madhara yoyote kwa mtu mwingine ambaye hahusiki na mkutano huu.
Akisoma maazimio ya THRDC, wakili wa mtandao huo Jonas Sendodo ameitaka serikali kufuta kesi inayowakabili wanaharakati hao na kwamba sheria iheshimu kazi za asasi za kiraia ASAC nchini Tanzania.
Pendekezo la kwanza, tunaomba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waache mara moja kutumia madaraka vibaya, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kawaida tu mtu mkuu wa mkoa anatumia madaraka alionayo kisheria kuweza kukataza shughuli ambazo zipo kisheria. Kwa hiyo tunaomba waache mara moja kukataza watu kufanya shughuli zao ambazo zipo kisheria, kuvuruga mikutano na kadhalika. Lakini pia hii sheria ya tawala za mikoa ya mwaka 97 ni lazima ifanyiwe marekebisho ili kuondoa hizi nguvu kubwa ambazo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanazo kuweza kuweka watu ndani kwa masaa 48. Kwa hiyo yeye akiamka tu akiona kwamba huyu inabidi akae ndani kwa maoni yake, tayari sheria inamruhusu kwamba ana uwezo wa kumweka mtu ndani masaa 48.
THRDC umesema jumla ya vitendo 20 vya ukiukwaji wa haki za binadamu vimetokea tangu Januari mwaka 2017 na kwamba waandishi wa habari ni wahanga wakubwa wa vitendo hivyo.